Masaibu ya wakulima bado yanaendelea katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na vile unavyoona nyuma yangu ni kwamba malori yamepanga kweli laini ndefu ama yako kwenye foleni ndefu, lakini kufikia sasa ghala hili la nafaka na mazao ya NCPB hapa haijaweza kufungua malango yao, na tunaambiwa kwamba wanangoja zile fomu spesheli kutoka kule Nairobi ambazo zitaonyesha iwapo mkulima fulani kweli ni mkulima ambaye analeta mahindi, ni mkulima halali ama si mkulima halali. Lakini kufikia sasa hawa wakulima wamekuwa kwenye foleni hii kwa zaidi sasa ya wiki tatu, na wanasema kwamba hapo jana tuliweza kuona kwamba wengi wanasema hawataondoka, kwani kama ni hasara washapata hasara, wanangoja serikali hadi pale itakapokuja iseme iwapo kweli waweke mahindi yao ama warudishe nyumbani. Pia tumeweza kupata habari kwamba pengine na ghala hili la nafaka la NCPB hawana magunia ya kutosha ama hawajaweza kupata magunia ya kuweza kuweka mahindi haya. Lakini nina wakulima wawili hapa Mashirima, nizungumze nao. Tuanze na wewe Bwana Kolum, uweze kutueleza tu pengine mahindi kiasi gani umeweza kuleta hapa na iwapo utaendelea kuleta mahindi na mbona haujaweza kuuza mahindi yako.
Asante sana Citizen. Kwanza kwa majina ni Arap Kolum, mkulima kutoka eneo hili, natoka Soy constituency. Hivi sasa tangu jana ama tangu wiki mbili zilizopita tumekuwa hapa. Lori jana haikuwa kama imepali imefika sasa. Hivi sasa tuna lori ina extend about 1.5 kilometers kutoka National Cereals Produce Board mpaka Rift Valley Bottlers, na ni magari na malori. Kwangu vile nimeulizwa, nina mahindi zaidi ya 400 vile wanatangaza, na tayari nimeleta haya mahindi. Sijui sasa nitarudishiwa ngapi na wakubali ngapi. However, nilikuwa tu nataka nimwambie, niulize mtu mmoja very active person here in the Republic of Kenya by the name Cabinet Secretary Matiang'i. Matiang'i, wherever you are, listen to the cries of farmers. Here we are suffering. Can you spare please 10 minutes only? Come and meet farmers from Rift Valley ama kutoka bonde la Ufa. Hebu njoo, you are our savior. Without you, we are nothing. Please, Matiang'i, I know you are a person of actions. I know you are a Christian. Please come to our aid because you are our only hope tukiwa wakulima kutoka sehemu hii. Na tunataka kuuliza Cereal Board wafungue. Sasa wiki mbili tukiwa hapa, wiki mbili na nusu ama wiki tatu hapa hakuna pale, hakuna washroom hapa, chakula hakuna mpaka uende mpaka town hapa, kutaka kusimama hata kufanya nini hakuna pale unasimama usiku na mchana. Hebu naturumie walioleta mahindi na matrakta. Nyuma yangu mnaona matrakta. My goal is on Kiunjuri, not Kiunjuri. Kiunjuri, hebu liaise with Matiang'i and come to our aid.
Asante sana. Asante sana. Kibe, malilio yako ni yapi na mbona leo umekasirika mbona?
Yes. Mimi ni mkulima na nimesema ningependa kusema machache kuhusu hii mambo ya ukulima. Kwanza ningependa kusema kwamba hii mambo ya ukulima imetuletea hasara sana, na hii hasara inazidi kufanya wakulima wakose kabisa ladha ya kulima ama kufanya kazi ya maendeleo. It is among the four pillars ya president agenda kwa the four pillars. Lakini nauliza President Uhuru Kenyatta ako Mombasa, unaona kazi yake amesoma ni kwamba kuna utepetevu katika serikali hii ya Jubilee. That is why he has account, ameenda to an extent of appointing regional commissioners wasimamie kazi yake. Na mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, wewe ni rais wangu bwana, tafadhali, wewe ulikuwa Bukhungu Stadium ukawaambia wale watu wa kulima miwa utawapatia Christmas 2.7 billion. Juzi mimi nikasikia wewe ukiwa Kisumu ukasema mpaka supplementary budget. Hata hii ya kununua mahindi si ni mchezo, so wakulima tu wanaona kama ni ndoto. If there is no money to pay the 2.7 billion ile waliahidiwa na president mwenyewe anasema kwa ndimi zake, are you sure really the farmers are going to get their pay? Secondly, unaona wakulima wa saizi mahindi is below 13 kwa moisture. Na all this mahindi ni ya kwenda kustokiwa tu, si ya kuweka kwa dryer. Can you really imagine and tell me mkulima anasimama hapa lori ngapi anaweza kupima? Hawana ratili, hawana tents. Unajua tents za zero zimeisha. Inabidi na lazima ukuwe na hema ya kumwaga chini, upime kichungi.
How will you expect? Hizi malori ni karibu 100 ama 200. Lakini nauliza, do you expect the farmers to get to stay here mpaka March mvua iwapata hapa? Kindly, I'm told Matiang'i now is taking over. Matiang'i, I know, unaona vile you handle, I know how you handle Kenyans. Na nimeona you started from Busia, I saw how you handle the regional commissioners. Hiyo ni kazi mzuri kama mtu asafishe nyumba yake. I remember what you said and I emulate what you did. Na kuomba hivi, Mheshimiwa, you are the CS. Kiunjuri, where car parking? No problem. Where car parking? I will not request you because you've done nothing to farmers. Sincerely, you are just unaenda ukizunguka, unasema you don't care whether we are parroting, whether hata uruke juu, you can resign and go home. That is appointment. Hiyo kiti inakuanga ya Rift, hiyo kiti inakuanga ya wakulima. Juzi tulikuwa na mkutano ingine ya task force. Mimi nimeshindwa. Mtu kama Wekesa, mzee 80 years, anakuja kukaa chini. Na yeye he was the first one kusema he is supporting the price ya 2300. Na yeye anakuja kukaa chini na kusema ati andikeni task force. Task force ya kazi gani saa hii? Hatutaki mambo ya task force. When is the president going to take that as a task force na kusoma na kuangalia kwamba kuna wakulima? The issue is this, it is very clear. There was no cabinet approval juzi wakati waliongeza ilikuwa 2300. President mwenyewe akalala akasema, "Oh, watu wangu wa Rift Valley, wacha niwafikirie." Akatupatia Christmas ya kila mia Christmas mwaka mpya 100 na akatuongezea 100 ya mwaka mpya. Nani? Was there any cabinet approval? There was none. It is the president himself who can say, I want farmers to be paid and we are going to be paid. Mr. President, sir, I ask you one thing. Kindly make sure, I request you in a very polite touch, please do us a favor. Immediately watu wakianza kupima, sababu hata kushona, unajua gunny bags. Now I want to ask the manager here. It is very relevant. As count the number of farmers wenye who are genuine. Pea wao magunia. Kuja sort mambo ya mahindi hapa. Kama unaona mahindi yake ni mbaya, utatamwaga na urudishe magunia zako kuliko kuja tupange line hapa. If they are genuine farmers, let them be vetted, wapewe magunia. Mtu extra graduate extension officer sasa ila anakupatia form, anakupatia nini? Anakupatia magunia. Otherwise hata sijatosheka. Lakini Matiang'i, be in Eldoret, tutakupatia kuku.
Mashirima, huyo ni mkulima ambaye kweli ana hasira zake, na vile unasikia kweli Mashirima na Rashid hapo studioni ni kwamba wamechoka, kwani kuanzia mwaka jana walileta mahindi yao hawajalipwa. Mwaka huu wameambiwa walete mahindi, lakini kufikia sasa hakuna mahindi imenunuliwa hata gunia moja. Na kwa historia ya Kenya hii itakuwa mara ya kwanza kwamba ghala hili la NCPB litafunguliwa kwa mara ya kwanza mwezi wa pili, lakini kwa kawaida ghala hili hufunguliwa mwezi wa 11 ama imechelewa sana mwezi wa Disemba. Lakini kufikia sasa ni kilio tu cha wakulima kiko hapa, na wanatarajia na kuomba kwamba serikali itawasikiza na ikuje inunue mazao yao.